Amen. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba sasa usimame, niombe nimlete mwanangu akusalimie, lakini kwa herufi kubwa. Baba Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninakubariki. Ni asante tena Bwana kwa wakati huu ambao ni wakati wako wewe kusema na watoto wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu umemtia mafuta ili kwamba aweze kukuwakilisha wewe katikati ya mkutano huu. Jehova Mungu mtakatifu, mtumie kama ulivyokusudia Jehova. Usimwache ukiwa, bali Mungu uwe pamoja naye tangu mwanzo hata mwisho wake. Katika jina la Yesu Kristo, kwa machache haya nimeomba Roho Mtakatifu na ishirini, ujuae Bwana mahitaji ya watoto wako wa mahali hapa, ukamtumie mtumishi wako ili kusema nasi katika jina la Yesu. Amen. Basi mpe Yesu makofi wakati. Amen, amen, amen.
Inua mikono miwili juu hivi, punga kabisa hivi. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Inua sauti yako kabisa. Unastahili Bwana wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Inua sauti yako kabisa, inua sauti yako kabisa, mwabudu Bwana. Bwana wa milele, hakuna kama wewe.
unastahili Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa milele,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Punga mikono yako kabisa, punga mikono yako hewani, punga mikono yako juu. Thank you Jesus. Oh, Baba, Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba wa milele,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Yahweh,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Piga makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Wow. Geukia jirani yako umkumbatie, umwambie I love you so much. Geukia kulia kushoto, uwakumbatie, umwambie I love you so much. Wow, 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 wow. Ukiona furaha hii jua kuna tatizo. Wakumbatie tena, waambie nakupenda sana kwa jina la Yesu. Makofi mazuri tena ya shangwe na vigelegele. Katikati ya miungu Makofi na vigelegele, na vigelegele, na vigelegele, na vigelegele. Shangilia, shangilia. Yesu. Yesu. Oh Yahweh. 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 Haya, makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi. 1, 2, 3, 4. Makofi mazuri tena, shangwe na vigelegele kabisa.
Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi mazuri tena ya shangwe na vigelegele kabisa. Wow, kabla haujakalia kwenye kiti chako, nataka tupigie baba yetu Dr. Bishop Assenga makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Wow, haleluya. Makofi ya pili, ukiona amependeza yuko vizuri, jua kuna kitu kizuri nyuma yake. Nataka mama apigiwe makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Wow. Makofi mengine ya tatu, bila hawa wazee baba yangu haungeweza kufika hapo. Naomba wazee wapigiwe makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Wow, makofi ya mwisho nataka wewe ujipigie makofi mazuri sasa. Jipigie makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Timba lelo, timba tulo barozemba na betwe. Haleluya. Nawapenda sana katika jina la Yesu. Wangapi wananikumbuka au wananifahamu? Nimemwona mzee nikamkumbuka ile siku alikuwa anacheza hapa, lakini hanikumbuki. Wangapi wananikumbuka jamani? Kuna siku nilikuja ibada ya jioni pia nikahubiri alafu nikaondoka. Lakini miaka zaidi ya hapo nyuma pia nikaja wakati bado mambo ilikuwa hayako vizuri, lakini sasa hizi naona bwana harusi akija ngoma iko vizuri. Haleluya. Kwa hivyo hongera sana kiongozi wa ujenzi, Mungu akubariki sana. Mpiga pigie makofi mazuri. Wow, wow. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Ken. Nina mke mmoja na watoto 7, wanane anakuja. Yeah. Yeah, wa kwanza walikuja mapacha, wawili wa pili wakaja mapacha, watatu wakaja mapacha. Kwa hiyo watatu wa wanne akaja peke yake, ndiye anaitwa Daudi. Sasa hao wanane niliambia Mungu nao waje mapacha ndio wawe 9. Kwa hivyo natamani wawe kama 12 hivi, kabila la Israeli ndani ya nyumba. Haleluya. Kwa hivyo pigia Yesu makofi mazuri. Yeah. Sio kijana, ni mzee. Lakini nashukuru Mungu sana, kile kimenifanya nikawa hivi ni kuwa chini ya mafuta ya wazee kama hawa. Ukiheshimu mafuta utafika katika jina la Yesu. Usiangalie udhaifu wangu, angalia mafuta na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri mwinjilisti na watu wote. Usiangalie udhaifu au nimevaaje, angalia mafuta yaliyoko juu. Ukiyaheshimu utafanikiwa, utaishi na utaweza kufika mipaka yote. Sema amina. Sema amina, amen. Naomba ukalie kiti chako. Kwa Kwa muda wa dakika chache nataka nimbariki mtu, sio naomba, nataka nimbariki mtu. Kiswahili chetu cha Tanzania kimechakachuliwa kidogo kidogo sana. Unajua ishara ya naomba naomba sana, hiyo ni ishara ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini ishara ambayo Yesu aliyoitumia alikuwa anasema nataka, nataka upate haki yako, nataka upone, sio naomba. Yesu angetumia naomba, hatungekuwa tumefika mahali tunafikia. Lakini kwa sababu ya kusema nataka, ndio maana lazima upate haki yako. Sema amina. Sema amina kubwa. Hey, nawapenda sana katika jina la Yesu. Na natamka kila kizuizi kilichoko mbele yako kikuondokee katika jina la Yesu. Kila mtazamo uliokuwa umekuzunguka uhame na urudi kwa adui zako katika jina la Yesu. Walioharibu jina lako Mungu akawatumie walitengeneze tena kwa jina la Yesu. Sema imani kubwa. Yeah, this is not time to fear. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kuogopa au kukata tamaa. Ni wakati wa kukanyanga kama mwanajeshi. Madhabahu ilivyo, hii madhabahu ilivyo, ninaona nguvu ya Mungu ikiwa juu yako. Kila mahali utakapokanyaga lazima utakuheshimu katika jina la Yesu. Yeah, na Krismasi tunayoingia utaona mambo yako vile yatakuwa. Yatakuwa vizuri kuliko mwanzoni. Haijalishi waganga na wachawi watasimama, haijalishi nini kitakachotokea, lakini naona nuru iliyoko juu yako itang'aa kila pembe zote. Haleluya. Yeah, usikubali EAGT, jina EAGT likubane, likubane. Ui. Mi Pastor Kenny wa kanisa la EAGT Arusha pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikubali EAGT kunibana. Nataka nibanwe na jina la Yesu Kristo. Nataka nibanwe na jina la Yesu Kristo. Hilo jina pekee yake likinibana lazima nitafanikiwa. Wakisema nitakufa, sitakufa, bali ndio utaona nuru ya Bwana iking'aa ndani yangu. Sema ya! Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza unatokea wapi, waambie nimetokea makimbilio. Pale makimbilio nikiingia, ngoma yangu inakuwa sawa sawa. Sema amina. Haleluya. Konga jirani yako high five, mwambie oye. Haleluya. Haleluya. Mathayo 8 mstari ule wa 12. Yohana Mtakatifu, sorry. Yohana Mtakatifu 8 mstari ule wa 12. Yohana Mtakatifu,
Neno la Mungu linasema,
subiri kidogo wafungue. Ndio hivyo hivyo kama umesimama hivyo. Kwa sababu yangu ni ya Kiingereza hapa. Amen. Na wewe unaangalia muda kwa sababu tunaweza tukapaa tukajikuta mpaka jioni imefika.
amen.
Yaani hapa ndege ikianza kupaa, kushuka inaweza ikaumiza watu. Kwa hiyo wewe unaangalia muda alafu unanikonyezea unaniambia hivi. Yaani ukifanya tu hivi nitajua ni muda. Lakini ukifanya hivi nitajua utashangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
basi Yesu akawaambia tena akasema,
basi Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye
Yeye anifuataye
hatakwenda gizani kamwe,
hatakwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima. Mstari wa 13 unasemaje?
Basi Mafarisayo wakamwambia,
Mafarisayo wakamwambia,
wewe unajishuhudia mwenyewe,
wewe unajishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wako si wa kweli.
ushuhuda wako sio wa kweli.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu ndio kweli,
ushuhuda wangu ndio wa kweli,
kwa sababu najua nilikotoka
kwa sababu nalijua nilikotoka na niendako,
na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka
ila nyie hamjui nilikotoka wala niendako.
wala niendako.
Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili.
Nyinyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Mtu anaweza kasimama akaanza kuongea kuhusu askofu, mtu anaweza kasimama akaongea kuhusu wazee, mtu anaweza kasimama akaanza kuiongelea madhabahu. Nyinyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, hisia.
Yes. Mimi simhukumu mtu.
Mimi simhukumu mtu,
Nami nijapohukumu,
nami nijapohukumu,
hukumu yangu ni kweli,
hukumu yangu ni ya kweli,
kwa kuwa mimi si peke yangu,
kwa sababu mimi si peke yangu,
bali ni mimi na yeye aliyenipeleka.
bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike, na watoto waseme amen.
Amen.
Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Asante sana na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikusaidie. Kwanza ambie jirani yako, never despise yourself. Usiwahi jidharau.
Usiwahi jidharau.
Yaani kichwa cha ujumbe wa leo, usiwahi kujidharau.
Usiwahi kujidharau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisoma vizuri, Yesu Kristo watu walimjua. Watu wengi wanakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile walimjua Yesu, na wewe wanakujua.
Amen.
Kwa hivyo sasa Yesu alifikia mahali anawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayenifuata hatakwenda gizani kamwe. Aha, mbali atakuwa na nuru ya uzima. Kuna watu leo wanahubiriwa na vijana wanaopita mitaani, wanakuambia nyota yako itachukuliwa. Sisi Assemblies nyota hatuiamini, lakini nuru ya Bwana tunaamini ikiwa juu yako, hata kama uko na tatizo, nuru ya Bwana itakuangazia. Sema amina.
Amen.
Sikiliza, unaambiwa ya kwamba nao vijana wanaopita, nyota yako imechukuliwa na mchawi. Nyota yako imechukuliwa na mchawi. Hakuna kitu kama hicho. Nyota huwaga inaanguka kutoka angani, inaanguka baharini. Nyota inaanguka kutoka angani, inaanguka nchi kavu. Lakini nuru ya Bwana, hata kama uko kwenye jeneza, lazima itang'aa tu. Hata kama unielewi, hata kama mambo ni mazito, nuru ya Bwana ikikuangazia, waliosema hufai watakukubali tena.
Amen.
Waliosema unakufa watakukubali.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema nataka nuru ya Bwana juu yangu.
Nataka nuru ya Bwana juu yangu.
Akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayenifuata hatakwenda gizani kamwe.
Amen. Amen.
Nisikilize vizuri, watu waliookoka, warokole wengi waliokoka kwa sababu ya msisimuko. Waliona mtu fulani kaokoka na Mungu kambariki, na wewe ukasema ngoja niokoke. Na wengine wakahubiriwa injili ikawaingia kwenye ufahamu na wakaokoka, wakamjua Yesu. Hao watu ni makomanda katika ulimwengu wa kiroho. Lakini waliookoka kwenye msisimuko, ataenda kwenye hili kanisa, atatoka hapa ataenda kwingine, ni kwa sababu aliokoka kwa msisimuko. Nifuate vizuri.
Amen.
Msisimuko siupendi. Nini usiokoke? Ukae, utulie. Ile siku atakugusa hawezi ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Watu wakawa wanamwangalia wakasema, huyu mtoto huyu wa Yusufu huyu ana kichaa. Huyu mtoto wa Zayuni huyu wa makimbilio ana kichaa. Huyu mzee wa kanisa ana kichaa. Haha, kumbe mtoto anajielewa. Haleluya. Kumbe anajielewa. Watu wanasimama wamekuita maneno hapa Ruaha, wanasema wewe ngoja tuone utafika wapi. Lakini ni majira yamefika kupitia hili neno na madhabahu ya Bwana, wacha ukapaishwe juu na nuru ikang'ae juu yako katika jina la Yesu. Waliokudharau wote watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Waliosema utakufa au utakufa wewe.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanakuangalia, ngoja uone, tuone Ruaha itamfikisha mpaka wapi.
Rwa, rwa, rwa. Maana yake rwa ni nini? Rwa. Rwashi. Rwa. Alafu anakuhukumu. Walimhukumu Yesu kwa sababu walimjua in and out. Kuna watu wanakujua vile ulivyookoka, wengine wakajua maisha yako vile ulivyo, lakini majira yamefika tarehe ya leo tuwanyamazishe kimya kwa jina la Yesu, na waliochafua jina lako wakalitengeneze tena.
Amen.
Tunapoambiwa ni EAGT makimbilio, wache watu wakimbie kweli kweli.
Amen.
Na kama kuna dini sio ya kweli, wache ifungwe, wache watu wa makimbilio wainue bendera yake Yesu juu. Sema amina. Akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeyote anifuataye hata kwenda gizani. Wakasimama wakaanza kumhukumu, baba yako ni fundi wa mbao, hata kitanda ninacholalia mimi na kiti ninachokalia mimi baba yako ndiye aliyenitengenezea. Kabati ninayowekea nguo baba yako ndiye aliyenitengenezea. Cha pili, wewe ni mchawi, unasema utabomoa jengo hili, utalijenga muda wa siku 3. Wewe ni mchawi. Tulikuona kwenye mtaa ukatema mate chini, ukatengeneza udongo, ukamweka kwenye macho. Wewe ni mchawi. Lakini hawaelewi kijana amebeba nguvu na power na mamlaka ndani yake. Majira yamefika, nguvu iliyoko ndani yako ianze kuchipuka tena, ianze kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sio unakaa hivi alafu unajidharau katika maisha yako. Watu walimjua Yesu. Uliza jirani yako leo anakujua na nini? Mama Vikoba wanakujua nini? Omba omba. Watu wamefika mahali wanakudharau kwa sababu ya vile ulivyo, lakini leo kupitia hili neno watapiga saluti katika jina la Yesu, watasema ni mbarikiwa. Sema yeah! Wow. Nimependa yule, sijui ni binti ama ni mama. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa.
Kuabudiwa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu
Kitaa na uweza.
ni wewe.
Tulia. Yaani wa kupewa sifa na heshima, mwenye nguvu, unafanya mkono hivi, na heshima ni wewe. Yaani huyo jamaa chama chake kina nguvu kuliko vyama vingine vyote. Nataka hicho chama chake cha Kalvari kiongoze cha vyama vyetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani watu wananihukumu na vile nilivyo. Wamekuidentify hivyo mara ngapi? Watu wanakuambia unaenda kanisani, mbona ubarikiwi? Hatuoni baiskeli wala gari. Shauri yenu. Aliyoko ndani yangu akianza kuguruma ni simba wa kabila la Yuda. Sema amina. Baba yangu ni fundi wa mbao. Yaani unamhukumu kabisa. Yesu amekaa ameangalia. Alafu mama yangu naye ni muuza mchicha barabarani. Mchicha, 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 mchicha. Anauza miogo barabarani mama yangu. Muogo, muogo, mnamjua. Lakini mimi sijaitwa, sijakuja niuze miogo, sijakuja niwe seremala. Nimekuja nilete nuru itakayowaka kwako wewe.
Amen.
Nilete nuru itakayokuvusha ng'ambo.
Amen.
Sema fire.
Fire.
I Haijalishi ni profesa, sitaki kujua. Ile nuru niliyo nayo ikiangaza ndani yako, uprofesa unakaa pembeni.
Amen.
Ile nuru nimeibeba, haijalishi ni dereva, udereva unakaa pembeni. Nuru ya Bwana iking'aa ndani yako, sio dereva tu, utakuwa na magari yako.
Amen.
Ndiye jirani yako usiniwekee kikwazo mimi.
Usiniwekee kikwazo mimi.
Kwa sababu kuna watu wamekaa hapo, naona wamekaa KHT, wametauliwa. Kuhubiri hawataki kuhubiri. Mgeni akiingia kanisani wanamwangalia na jicho hivi. Mtu pengine akipata kibali na wewe wanaanza kusema kwa nini anamsogelea yule mzee wa kanisa? Kwa nini anamsogelea? Ukiona mtu kama huyo, piga makofi na useme huyu anaimarisha imani yangu katika safari ya wokovu. Yesu aliwajua. Sasa shida yetu sisi hatuelewi watu ambao wanaotufesa, hatuelewi, lakini wanakuja kwa mashambulizi na wanatupiga. Je, unajua uliyeokoka? Mganga na wachawi hawana nguvu yoyote kinyume na wewe, hawana nguvu yoyote. Wewe ndio unayekubalia, lakini leo nuru ya Bwana ikaangaze juu yako na ndani yako, waganga wote na wachawi wakapishe njia.
Amen. Amen. Amen.
Sema moto, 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 moto.
Moto.
Sio unakaa hivi unajidharau. Yesu hakujidharau. Kasema nyinyi mnahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Ulisikia Pastor Kenny ni nani? By the way, mimi mzaliwa wa Kenya, mimi Nairobi. Kama unamfahamu Bishop Kitonga mjombangu, ndiye alileta ushauri katikati ya Moses Korora na Lazaro ambaye amefariki jana juzi, wiki tatu zimepita. Tushamzika tayari. Lakini yeye ndiye alileta ushauri katikati yao. Yeye ndiye alikuja msibani kule akamwambia mzee, uliniheshimu kwa mafuta, nenda, mimi ngoja nijitengeneze vijana. Kitonga bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na EAGT Redeemed wako hivi. Yaani wako hivi. Ulimwengu wa kiroho na physical. Sasa wewe ukiniangalia uanze kunihukumu, utakuwa kwenye matatizo ya akili. Unajua unaweza kuwa unahubiriwa sana, ndio toa ndio, yani fanya hivi, sijui nini, lakini unakuta bado tatizo la akili lipo. Nataka leo akili yako ukitoka hapa iwe imenyooka. Wakija wewe unawaambia asante, alafu wanapiga saruti, wanasema huyu ni mbarikiwa, huyu ni walimhukumu. Na kama walimsema Yesu, wewe ni nani wasikuseme? Yesu akamwambia, hey, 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 mmekuja sana. Najua wewe ni profesa, wewe ni doctor, wewe una PhD. Hello? Mmenifix ndio, lakini wewe una PhD. Lakini hata kama mnaniongelea, mimi najua kule ninakotokea na najua kule ninakoelekea. Mimi nina mwanzo na nina mwisho, lakini wewe hauna mwanzo wala mwisho. I know where I'm coming from. Najua kule ninakotokea. Lakini na najua jambo la pili kule ninakoelekea. Ninyi mnanihukumu kwa sababu ya kule ninakotokea. Mnajua sisi ni maskini. Sisi hatuvai viatu vya juu. Sisi tumekatalika, tunakata nywele, tunasema uchumi mbaya. Lakini mimi nikishamaliza kazi yangu, hata kama walikupiga vita, hata kama una PhD, nuru ya Bwana itang'aa kwa kila mmoja. Na ndio maana natamani hii nuru iwe juu yako. Sio unakaa unaambiwa nyota yako imechukuliwa. Nyota nyota. Siwachukue. Siwachukue. Kama wewe ni mwanaume, njoo utoe hii barubu, utaitoa vizuri. Lakini njoo ushike hii taa hapa hivi, ndio utajua kuna nini hapo. Na zilingani, lakini zote ziko.
Nyinyi hata kama ni maprofesa mko hivi, mnangoa tu. Mnangoa tu hizo, mnatoa, mnafanya vile mnavyofanya, lakini jaribu kugusa hii. Kwanza inakulamba vidole, tunaanza kunukia, nyama zinaanza kunukia hapa. Yesu alijielewa nuru aliyo nayo sio ya nyota. Herode aliambia kina mamajusi, naona nyota zinatembea, zinawaongoza. Nendeni alafu mkishahakikisha mje mniambie. Kumbe nyota zinaendaga kwa kichawi. Lakini Yesu akiwa kwenye hori la ng'ombe, nuru imewaka dunia nzima mpaka wafalme wakaanza kuteseka. Na tamka nuru yako ing'ae, na wachawi na waganga wakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Si unatishwa tu, tajiri anapita tu. Tajiri anapita na kutisha, sikutishe. Kule Arusha tuna mabomba taka. Nasimamaga nawaambia hivi, kwani hilo bomba taka linapeleka uchafu kule kunaitwa Mkono. Wangapi wamefika Arusha? Arusha, kuna sehemu inaitwa Mkono kule. Serikali walielekeza kule. Sasa hayo mabomba kwa nini hawakuweka bomba la tajiri na la maskini? Mimi nimeenda usiku na tajiri naye yote Mkono. Sasa ni unanizinguaje wewe? Tuheshimiane. Haijalishi umekula kuku, mimi nimekula mlenda, lakini yote itaungana mkono. Alafu kingine tuongee ukweli, hakuna kaburi la tajiri na maskini. Tusizinguane katika njia. Wewe vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijielewa yeye ni nani. Baba yetu hapa angekuwa hajajielewa vile alivyo, na mama yetu, huyu mama anapitia mazito huyu. Na ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya baba kukuombea wewe ujielewe na ujue uko level gani. Lakini kwa sababu umefungwa na dini, unasema mama yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama anapiga magoti, anaweza akajipaka jivu hapo alipo, amwambie Mungu, naomba kwa sababu ya huyo mtu, huyu aliyefanya ajali asife. Yaani mama analia maombi ya kuomboleza, lakini unakuta mwingine kuzuikwa asimame na mama, amwambie mama, ni kweli majivu yako, nakuja na kitenge, nakuja mama, hebu shika hiki, mfute machozi, hata kama hujui chochote we mpe tu, yani hata kama nikia we mpe tu. Sio anaweza kusema ya kwamba ai anazo nini. Bwana Yesu asifiwe. Situmalizie hapo, alafu nitakuja tena wiki nzima. Yesu akamwambia, najua kule nakoelekea na kule nakotokea. Nyinyi mnanihukumu kwa sababu ya mambo ya nyuma. I say, point ya kwanza, kama unadili na mambo ya kule ulikotokea, kila wakati mama yangu, kila wakati bibi yangu, wewe ni mtu uliyedumaa katika ulimwengu wa kiroho na umebeba mapooza. Mapooza yako ya uasili yaache nje. Kwa sababu kuna watu wanatembea na uasili. Hata kama ameokoka, ana uasili wa roho unatawala hapa kwenye maisha yake. Na hapa ndipo tumefikia watu wasipofunguka akili, unakuta li mtu lizima limezaliwa roho, likakulia, likasomea, likaolewa, likifa. Hayo ni mapooza. Kwa hivyo tufanyeje mbili? Kama Kitonga hajatoka nje, afie nje. Mimi nitatoka nifie nje. Ukifuata katika Biblia, hata Yesu hakufia kwao.
Lakini wewe kwa sababu ya mashamba, nyumbani ni nyumbani. Nani kakwambia? Eti baba nimefiwa, sijui nini, niombee baba. Wewe ni mtu wa kumsumbua baba kila wakati. Unasumbua wazee wa kanisa, niombee niombee. Hujielewi. Ukichelewa kidume kilichoko ndani yako. Wewe ni mwanamke ndio, lakini kuna mwanaume ndani yako. Akisimama hivi unakuwa kama Lydia. Akisimama hivi unakuwa kama Esther. Akisimama hivi yani unakuwa ni mtu uliyekamilika. Natamka kwa jina la Yesu, huyo mwanaume akajitukuze kwako kwa jina la Yesu Kristo, na nuru inayowaka ikang'ae juu yako. Sema ya katika jina la Yesu. Yani vitu vifanyike. Na sisi wenyewe tujivunie kuitwa watu wa nini? Makimbilio. Hiyo ndiyo rebo yetu ya makimbilio. Hiyo ndiyo rebo yetu. Ukiwa ofisini sema mimi ni wa makimbilio. Alafu mkurugenzi wa ujenzi sijui niko, alafu ni vile sijui hapa. Yaani tafuta nani? Mbunge, tafuta mbunge. Sasa hivi ni wakati wa kumtafuta, alete hela kidogo hapa. Usikae tu hivi, nenda ofisini kwake. Alafu hakikisha muhuri wa mzee upo pa.
Amen.
Nenda kwa mbunge, mwambie mbunge, yani mbunge likivunjwa tu, anzia hapa, anzia hapa, wacha tuone, na ukuje na watu kama watano nyuma yako utusapoti.
Amen. Amen.
Yaani unakuwa na akili ya ziada ya kufunguka. Yaani wakati huu ni wakati mzuri kula na wao. Usiwakaribishe sana, unafunga jicho moja hivi. Ukiangalia hela zikija unafungua jicho na unamwambia ndio tulitaka hela. Mlango huo. Kwa hivyo hiyo ni mbinu moja nimekupa. Tafuta mbunge mahali alipo.
Amen.
Ni vile sijui mahali alipo. Mimi navaa suti kesho na namuendea. Ikikugharimu kuchukua taksi au kwa gari kazuri, nenda nako.
Amen.
Ukifika pale na wewe unashuka ni kama boss.
Yes.
Na ukifika pale usiseme mimi ni mkurugenzi sijui wa ujenzi. Mwambie nimetumwa na Dr. Bishop Assenga, nikuletee barua mheshimiwa. Uishi milele na tunatamani siku zijazo uendelee kuwa kwenye hicho kiti. Tunakupenda sana.
Amen.
Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona hivyo tu anashinda huyu ni wa wapi? Alafu ukiona ngoma imekubali, mpigie baba simu haraka, mpe namba ya baba. Naye baba atakuintroduce. Akisema atakuja, atasema nitatuma mkurugenzi wa ujenzi, atakuja kupokea hiyo bahasha. Namba yako inapeanwa na mzee sasa.
Amen.
Lakini usiseme mimi ndio kiongozi wa ujenzi nakupa namba yangu. Wacha Waswahili wanajuana kwa vilemba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuzaguza vitu hivi ndio uweze kufunguka kwenye akili yako.
Amen.
Usiwe mtu ambaye amedumaa, maisha yako yawe yameenda. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo ukiishi na mtu ambaye amedumaa, aendi, kitu kinachotokea kwake ni nini? Huyo mtu is stagnant in life. Huyo mtu amedumaa katika maisha yake. Alafu cha pili, huyo mtu hana maono yoyote ya kukusaidia. Kitu kinachoitwa ndoto au vision ana katika maisha yake. Kwa hivyo amedumaa, kazi yake anaongea mapooza yaliyopita. Natamani mtu Mungu akupe rafiki sahihi katika jina la Yesu.
Amen.
2025 kabla Disemba akupe mtu sahihi. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Mtu ambaye amedumaa, huyo mtu usikae naye. Mtu atoi sadaka, huyo mtu usikae. Atoi zaka, huyo mtu achana naye. Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kwa nini choo chako kisiwe kigumu wakati unaenda chooni?
Tuongee ukweli, mimi naongeanga na reality. Chooni asubuhi ulienda tu. Alafu kanisani maisha ni magumu. Kwa nini tumbo lisiseme limeshiba? Ukiwa jirani yako mwambie kuanzia leo nageuka maisha yangu. Laana kubwa watu wamejilaani wenyewe. Nikuonyeshe mfano, njoo kijana wangu wa gitaa na keyboardist njoo hapa. Hao vijana nimewapenda sana. Na drum set pia, hata wewe njoo hapa. Njoo hapa, wewe angalia kule kwa wazee. Alafu wewe angalia watu kule na wewe angalia baba huko. Unaitwa nani? Ezekiel. Angalia kule. Sasa, oya. Unamfahamu Ezekiel vizuri eh? Mmekaa na yeye miaka mingapi hapa?
Miezi 7.
Miezi 7. Kwa hivyo yeye ndio wa kwanza ama ni wewe? Yeye ndio wa kwanza. Unaitwa nani? Godfrey eh? Oya, Ezekiel. Unamfahamu Godfrey eh? Mmekaa na yeye hapa, wewe umekaa hapa zaidi, si ndio? Amekuja umekuwa naye na anacharaza keyboard vizuri, nimemsikia huyo jamaa. Huyo akifika Kenya na pia analipwa hela nzuri tu. Unanielewa? Lakini tokea ingia hapa, uliwahi mpeleka hotelini ukamwambia kula vile unavyotaka, nalipa kwa hela yangu.
Mlisha hiyo mlisha.
Ulishaimulisha lini?
Ni kawaida yetu, ni kama
Lini mwisho?
wiki iliyopita.
Ezekiel, ni kweli? Godfrey, na ulimulisha nini?
Kitimoto.
Aya! Amegusa moyo wangu. Kitimoto. Aya! Sijui leo tutakula kitimoto. Huko vizuri. Yaani alimulisha kitimoto. Napenda kitimoto aise. Kitimoto? Napenda sana. Mimi nakula hata kilo 2 3 nakula namaliza. Na ndizi na soda ya Coca hapo. Gesi inakuwa inatoka pole pole. Pole pole. Si unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwangalieni baba tu. Hata yeye yuko vizuri. Kwa hivyo nakula. Unaitwa nani? Michael. Godfrey, umeisha hapa muda mrefu eh?
Yeah, muda mrefu.
Yeah, uliwahi mpeleka Godfrey sehemu kumwambia kula vile unavyotaka? Umemnunulia chungwa leo? Wiki iliyopita. Chungwa tu. Anajitetea anasema alicho nacho. Ubarikiwe sana Godfrey. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana. Nawapenda. Hawa, yani this group nimeipenda. Natamani tufanye mkutano wa nje mmoja hapa mkubwa. Yani napenda. Napenda tufanye mkutano wa nje mmoja hapa tuvune watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tufanye mkutano hata kama kuna mambo mengi tunahitaji watu. Alafu natamani sana madhabahu hii watu wetu wakiingia hapa wakae, sio tuvunie watu. Wakiingia hapa wakae na wakitoka wafungue makanisa yetu, waende na makimbilio. Sema amina. Mungu akukabidhi rafiki sahihi katika jina la Yesu. Point ya pili akasema najua kule nakoelekea. Ukikaa na mtu anayejua kule anakoelekea, huyo mtu amebeba nini? Amebeba kitu kinachoitwa vision, maono.
Amen.
Amebeba maono. Ukikaa na mtu ambaye hana maono ndani yake, ukikaa kwenye kanisa lolote halina maono ndani yake, basi mambo yako yote yameisha. Ndio maana nimewaambia baba ni mtu aliye na maono na vision. Angekuwa hana maono na vision, ili kanisa lingekuwa kama kule nilivyolikutanga. Lakini leo kuna kamera. Nikiwa Kenya ninaona YouTube, anahubiri vizuri baba, anafundisha watu, kumaanisha kuna maendeleo. Na hayo hayo mafuta yatiririke juu yenu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Hayo hayo mafuta yatiririke juu yenu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kipindi kile cha mwanzoni, angalia studio nzuri pale. Hakujawahi fikiriwa kitu kama ile. Jamaa amekaa pale ananiangalia kwenye we, na yuko vizuri, ananipa mix nzuri hapa, ni nyongi, ngoma iko sawa sawa. Asante kakangu, mwanangu hapo. Mungu akubariki eh. Studio iko vizuri. Uongo mbaya. Alafu unajua sisi wa Kenya tukisifia kitu, tukisema ni JNC, tunamuondoa Ruto, tunamuondoa. Haleluya.
Nukta tutaki. Kwa hivyo hapa nasifia kitu ninachoona moyoni kabisa. Yaani baba ongera na uishi miaka mingi, na sisi watoto wako hatutakuaibisha katika jina la Yesu. Sema amina. Hatutamwaibisha hata kama niko Arusha, hasitamwaibisha. Jana niliuliza swali ngumu, akaniambia mwanangu, sasa umekuja ni 1 2 3. Nikamwambia baba, haijalishi ni usiku ni saa 6, utanisikia niko sijui jikoni nimekaa na kohoa. Nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na mtu aliye na vision, maono, na wewe utaenda mbali.
Amen.
Ukikaa na watu ambao wanataka vikoba vikoba kila wakati, vikoba vikoba hivi, unajua watu wa vikoba hata mazaka hawatoi. Hawatoi zaka. Kwa nini wamama mmeingiliwa na umaskini? Kwa sababu vikoba vyenu hamtoi zaka. Mtumishi wa Mungu, sina subiria faida. Sasa nani aliyekusainia hicho kikoba ukakichukue? Ni mwenyekiti, si ndio? Ulimpa 10,000 na mwingine ukampa 5,000. Ni kweli ama ni uongo? Wewe mbona mnajifanya watakatifu hapo? Wewe mwenyekiti unampa shilingi ngapi? 5,000. Mjumbe wa nyumba mbili, nyumba 10 mnampa nini? Elfu ngapi? Madhabahuni umetoa kitu chochote? Walipokuja kukamata kiti chako na TV yako, kwa nini uje madhabahuni? Nenda kwa mwenyekiti akukamate akupeleke lock up. Nenda kwa mwenyekiti akukamate akupeleke lock up. Usije madhabahuni kumwambia baba wamekuja kuchukua kiti, hata mume wangu nilikuwa sijamwambia. Unakuja madhabahuni kufanya gani? Mungu akulangi matembele ama machozi wakati unalia. Mungu anakutaka ukiwa mzima. Na hiyo ni pointi kubwa sana. Hakikisha unapata zaka yako. Yaani kama umepata 300,000, kama ulipatia mwenyekiti 10,000, hakikisha 30,000 zaka. Aone Mathayo 6 mstari ule wa 4 inasema, na sadaka yako na iwe kwa siri, na aonaye sirini atakujazi. Sasa nenda sirini, mpe kilicho chake. Shida yetu wazee, samahani kwa kusema hii, shida yetu tumekuwa hii tunasahau makimbilio, makimbilio, vision yetu ya makimbilio tunaisahau. EAGT si mbaya, lakini EAGT babu yetu Moses Korora. EAGT nini? E inasema evangelical, tufanye uinjilisti. A, assemblies, tuassemble, tuwafundishe watoto wa Mungu Tanzania. Ndio maana EAGT. Lakini makimbilio iko kwenye Biblia, kumaanisha huu ni mlima wa makimbilio. Atakayekuja amekatalika atakubalika, atakayekuja akiwa na huzuni atatoka na furaha. Ni mlima wa makimbilio. Tusijivunie dini, tujivunie kile ambacho hata tukikumiwa nacho. Baba ataulizwa watu wa makimbilio walifanya nini? EAGT tu ni katiba, inaweza ikaweka mtu lock up. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapotaja makimbilio iko kwenye Biblia, hata hapo juu kwenye kibao najua mmeandika mlima wa makimbilio nini, alafu na andiko liko hapo, si ni Biblia? Sasa kwa nini tusikae hivyo? Watu wanakaa ile ya kwanza, alafu wanakuwa wastaarabu, wanasema tunazo sisi, hela zipo, baba atafanya tu, wazee watafanya tu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Jana tulienda kula mahali huyo mama amekuja. Anaweza kawa amenyakuliwa. Unajua hii barabara hii inanyakua watu mahali fulani. Hamuelewi. Huyo mama kabisa mpaka alichukua namba. Tukamwambia njoo kanisani. Nilipokuwa nakula pale nikamwambia mambo yake yote, yote. Tulikuwa na mwinjilisti pale. Sasa sisi hatutavuna alafu watu wengine wanakula. Uamsho lazima tuwe nao, iwe tunatoa ama tutoi. Sisi vijana wa baba tuko free. Tunataka tu sehemu ya kulala basi na msosi kidogo, si ndio? Ndio ngoma iende. Alafu tunapiga injili, ngoma inakuwa sawa. Sema amina. Sema amina kubwa.
Kwa hivyo hiyo harambee ikiisha, hakikisha yani mikutano ifuatane hapa kama mitatu na semina nzuri nzito. Tufundishe watu waelewe. Tunakuta mtu anakuja kanisani na ndara. Na ndara, mtu ajielewi. Si makosa. Lakini ukikaa na mtu wa vision, muangalie vile alivyo, anavaa aje. Personality yako inakupeleka mbele ya wafalme jamani. Personality yako una vile unavovaa inakupeleka mbele ya mfalme. Naomi akamwambia Ruth, vaa hivi, kaa hivi, piga perfume, nenda kwa mfalme, na unapoingia kwenye chumba chake amelala, inua tu godoro nini blanketi yake kwa upande wa miguuni na uingie. Alipoingia, na Biblia inasema Ruth akapata kibali kwa mfalme. Hasa kwa nini wewe unakosa kibali? Alafu unasema mume wangu kachukuliwa, mume wangu kachukuliwa. Alafu mama wengi Tanzania nzima, kwa tena ukija Arusha ndio sasa kubaya, kila mwezi ndoa zaidi ya 350 wanatengana. Hati ndoa ni mbaya. Ndoa si mbaya, ni nzuri tu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako yuko wapi? Hebu njoo. Mama njoo. Mama, hapo ulipo njoo. Simama hapa hivi. Angalia wazee kule. Mmeona lini? Wewe na mama mlioona lini? Miaka mingapi sasa hizi imepita? Miaka 10. Ha, hebu angalia kule. Mama, mmeona miaka 10 mpaka mna watoto. Huyo mwanaume alikupeleka outing lini mwisho? Wacha ile honeymoon, wacha ile honeymoon. Alikupeleka lini? Mzee leo kinaumana, kimeumana.
Mara moja tu.
Mara moja ile ya
Hapana.
alikupeleka lini?
Sikumbuki mwaka ila mara moja.
Au kumbuki mwaka, ila mara moja. Ule mzee unamfahamu yule mzee? Huyo amekaa hapa mwanzoni huyo. Anaitwa mzee nani? Masanja. Mke wake unamfahamu? Mama, simama. Njoo kidogo mama, njoo kidogo. Mama Masanja, asante mama Masanja. Wow. Karibu. Na usinywe nywele, wewe ni mama wa mzee wa kanisa, akupe hela. Mama Masanja, yule mama walikuja kwako lini mwisho? Unamwangalia, angalia humu. Yule mama walikuja kwako lini mwisho na mume wake?
Hawajawahi kuja.
Hawajai kuja. Mmekaa hapa miaka mingapi?
Kwa miaka kama 7.
7. 7. Unajua tunapofundisha neno, hatufundishi tu pokea pokea, sijui utabarikiwa, sijui utaenda nini. Huu ndio ukweli. Hamjawahi kwenda kwake, si ndio? Kwa mama mchungaji, askofu wetu, mlifika lini mwisho? Mwisho ulienda lini wewe kama mwanamke? Usitanje wa mama, wa mama najua kuna ile siku yenu mnaenda nyinyi kama nyinyi. Wewe na mume wako mlienda lini mwisho?
Mwaka jana ila mwezi
Mwaka jana, ila mwezi umesahau. Mlienda kufanya nini?
tulienda kutembea.
Kutembea tu. Mlibeba nini mikononi mwenu wewe na mume wako?
Tulibeba vitu.
Mlibeba vitu mara moja tu.
Ila kwa mwaka huu.
Sio tunaendaga. Usiseme tunaendaga. Wewe kama mama. Sasa niwaambieni ukweli. Yule mama usiku wa leo anaweza akawa hajalala. Ametaja jina lako na la mke wako na familia yako akiwaombea. Yule mama yule amekaa pale. Pastor Isanja, yule mama unayemuona pale amewaombea usiku kuliko kawaida. Baba ana mambo mengi sana, baba ana mambo mengi. Sio kusema waombei baba, baba yuko vizuri, lakini mama ana muda mzuri. Yuko pale ameweka kapeti yake, amelala, anaombea watoto wake na wajukuu wake. Ukiona mtoto wako anatembea shuleni, amerudi akiwa mzima, jua mafuta ya yule mama yako juu ya watoto wenu. Tukae na watu wanaotusaidia, sio shika chumvi, shika mafuta itakusaidia. Huo ni ubatili mtupu, huo ni ushetani, wachana na hiyo. Tunataka watu walio na upendo, tunatembeleana. Ambaye hana kitu anampa mwenzie. Sema amina.
Tusiishi assembly tu, hapa tuna ule upendo, hiyo roho ishindwe na tunaiua kwa jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Yesu alijua watu ni wanafiki ndani ya mioyo yao. Sio wakati unatokea msiba ndio tunaungana. Kiongozi hapa katangaza vizuri akasema hiyo siku ni yetu. Hiyo siku ni wazo la mbunge, hata alikuwa kwenye akili yake. Ilikuwa kwenye akili yako? Hapana. Lakini mgeni njoo, mwenyeji upone. Ameshapata point na uvae suit na kiatu kizuri. Pigiwa muhuri na baba na saini yake. Kila kitu mpelekee. Atakwambia utasemaje, alafu peana namba yake. Alafu akisema sitakuja, nitumie mtu apokee bahasha. Atamwambia mkurugenzi, kiongozi wa ujenzi, anakuja yeye mwenyewe. Atakupa useme nini ukiingia kwenye ofisi na ufanyeje.
Amen.
Baba atakupa maneno ya kufanya. Simpige makofi na nyie. Ubarikiwe sana. Unapenda nini? Sio kusali. Unapenda kula nini? Nyama. Nyama gani sasa? Ya punda ya nini? Ya kuku. Pastor Isanja unapenda kula nini? Kuku. Haya, boss. Mama, mtembee kwa hao watu. Na kama mtatembea kwao, basi sisi tutapoteza watu katika uinjilisti. Lakini kama mtatembea kwa ishara ya kutembeleana, na kuambia hata walioko nje wakiona upendo wetu watakuja kanisani. Kwa hivyo tutembeleane. Kwa Isanja mtembee. Na sio kwa Isanja tu. Mnatoka hapo mnatembea kwa yule mama mwingine. Kama mume wake huaga aje kanisani, baba siende peke yake, nendeni nyinyi wawili. Na mkifika pale, hata kama baba anakunywa pombe, mbarikini. Sema baba tunamwombea huyu mzee, baba ukampandishe cheo cha juu, hata kama amelewa mpa, yani semeni tu maneno. Huyo bwana atauliza hao watu wametoka kanisa gani? Waambiwe makimbilio, na yeye atakuja tu.
Amen.
Tutumie akili ya kutoa nyoka kwenye pango. Sema amina.
Amen.
Sema amina, amen.
Amen.
Kwa hivyo wanapenda kula kuku. Sijui mtawapeleka lini, lakini you plan yourself. As a man, mfuko wa nyuma ufanye nini? Kwanza mimi nakulaga kitimoto. Na mzee pale anakula vizuri. Leo hebu mnatupeleka sisi wawili na baba kilo kama 2. Yaani tukimaliza ibada hapa, hatuli za kanisani leo. Yaani tukimaliza ibada ATM pale chomoa, ngoma iendelee. Mama, alafu usisahau kumpeleka outing mama, si ndio? Mkumbatie. Ulikumbatiwa lini? Mkumbatie. Na wewe kumbatia Mr. Isanja, fanya haraka. Mzee simama, wow. Aliye na wivu wa chinyonge, sema amina.
Amen.
Mbarikiwe sana katika jina la Yesu, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Kwa hivyo ninapomaliza, Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushirika wa Yesu Kristo. Asante Mama Isanja. Huo ndio ushirika. Tukiwa na ushirika, kanisa letu la EAGT halitaferi.
Amen.
Mlima wa makimbilio hatutaferi.
Amen.
Tutakuwa na kanisa na hata hapa tutabomoa, tutajenga na ngorofa, kwa sababu watu watakuja, wataona upendo wetu, wanakwaya wako vizuri, tutabarikiwa. Maono tunayo, uimbaji tunao, kila kitu tunayo, nguvu tunayo, lazima tutashinda na tutakuwa zaidi ya kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na zaidi ya kushinda. Nakwambia ukweli. Matangazo ya kitangazwa sijui ya kutoa ndani ya kanisani, usiwe na ngumu na ungumu wa moyo. Jua kwamba umetoa mahali sahihi, kuna vision, kuna maono. Mimi nawaambieni ukweli, ingekuwa ni miaka ile nilikujaga hapa kipindi cha nyuma, hapa palikuwa fogodhari. Sasa hizi angalieni, hata hakuna harufu ya mavi mavi inanuka sijui ya nini. Yaani kuko vizuri. Yaani kila kitu kiko vizuri, feni zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Usiseme hapana sitatoa, sijui sitakaje. Wewe toa tu. Mahali unapotoa, Mungu anaona mkono ambao umetoa, anakuletea tena. Na wale wote waliowahi kusimama na huduma hii mpaka mahali imefika, ulikuwa unahitaji gari, pokea gari lako na nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mabinti mlio hapo, kama ni kuolewa, muolewe. Mtu ambaye yuko Mwanza anakubusubusu kwenye ulimwengu wa giza, wachana na huyo. Mungu akuletee wa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Vijana mnanielewa?
Amen.
Sio unakaa tu alafu unasema nasubiria wa kwangu atoke mbinguni. Anatoka mbinguni wapi? Wakati wako hapa. Kikiumana kuna wewe ni kijana au binti, muone baba, mwambie baba, nitume wapi? Morogoro kwa Pastor Dennis pale. Nitume pale. Na wewe ukienda pale usiende na ndara. Vaa kitende kako vizuri, vaa nguo yako nzuri, ukikaribishwa kusalimia, usisalimiane kama umekaa hivi umelegea. Sema Bwana Mungu, nashangaa kabisa pale Ruaha walikuwa hawanioni. Nimefika Morogoro na hivi sasa Morogoro lazima wanione kwa jina la Yesu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Alafu sasa umevaa kiatu cha juu, unapokanyaga unakanyaga jinsi wewe ulivyo mkuu. Jamaa yuko pale anacheza keyboard, anaangalia hivi anasema, huyo ndiye ninayetaka Morogoro. Unakuta umeshaolewa Morogoro. Sasa wewe unakaa hapa kusubiria. Morogoro ikikataa kuja Arusha. Unarusha rushwa kidogo hapo. Kikiumana zaidi Kenya ingia kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema sitakufa bila haki yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, nuru niliyoibeba, nuru niliyoibeba itanitengenezea njia mahali hakuna njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nuru niliyoibeba, nuru niliyoibeba itanitengenezea mahali hakuna. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga kelele.
Amen.
Umesikia vijana eh?
Amen.
Na kama hauna hela, usiseme hautaolewa kwa sababu hauna hela. Wazee wako kanisani kwa sababu ya hiyo, na wamama wako wamejiweka tayari. Umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Usiseme hutaolewa kwa sababu hauna hela. Muone mama pale, alafu ataongea na baba na wazee hapo. Kwani lazima tule pilau? Kwani lazima tule pilau?
Hapana.
Hai. Wewe unaona misiba ndio imetawala sasa kwenye upande wa ndoa. Mpaka watu wakienda msibani, bibi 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 bibi, usikubali hizo vitu na wewe. Sio lazima tule. Wazee wapo na wamama wapo. Mama yako yuko na baba yupo. Mashahidi wako hapo, kanisa lipo. Chukua mume wako nenda naye nyumbani. Hiyo imeenda. Hiyo ni geni eh? Kwa nini? Nasikia haya maneno yanakuja. Yesu hakujifunga hata siku hata moja. Yesu alijielewa yeye ni nani. Akajua mimi ndiyo nuru, na hao watu hata kama ni wasomi, ni maprofesa, mimi ndio nimekuja niwasaidie. Wanaweza wakawa na magari ndio, wanaweza wakawa na manyumba, lakini mimi nimekuja kuwasaidia. Yesu alisema mimi ndimi nuru. Haijalishi kwa fedha zako, kwa gari lako nzuri, kwa nyumba yako nzuri, nimekuja nilete nuru kwenye hiyo nyumba. Mahali palipo na pressure iondoke, mahali kulipo na kisukari kiondoke, mahali ambako mgongo unauma na miguu inauma, hiyo yote magonjwa iondoke. Nilete nuru kwenye hekalu langu la mwili wako, nilete nuru kwenye sehemu yako ya kazi, nilete nuru nyumbani kwako.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
I love the light of God. Hivi unafikiri wakati Yesu anafufuka kuna malaika walikuja kuondoa jiwe? Hamna. Hamna. Soma Biblia vizuri.
Ni kweli Mariamu na Magdalena walienda wakakuta malaika wamekalia jiwe pale nje kwenye kitabu cha Marko. Lakini nani aliyeliondoa lile jiwe? Ni Yesu. Ni nuru ya Mungu mwenyewe alikuja. Na nuru mahali popote itakapotokea lazima giza litatoweka. Iwe kuna maumivu kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu, nuru ikiingia ndani yako utakuwa mzima. Ndio maana wakati namalizia nasema hata nikihukumu mimi, hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu mimi sio peke yangu, niko na yeye na yule aliyenituma. Mimi niko hapa na Baba yuko hapa. Mtu hawezi kuja hapa kunizingua na Baba yupo. No, tunamfix kwa sababu najua nguvu ya Baba yukoje. Ndio maana lazima ulinke na baba yako. Tembea kama vile anavyotembea. Wa mama, tembea kama mama, sema amina. Linga na madhabahu yako. Mwingine unasema mimi ni heri nikae na mchungaji fulani hivi. Mchungaji amekaa miaka nenda rundi, hata gari lenyewe hana. Hiyo ni roho ya mapooza. Nyumba yenyewe hana. Kuna watu tukiwafuata tunaathirika katika ulimwengu wa kiroho. Na kuna watu tukiwafuata tunafunguliwa na tunafunguka. Tunafunguliwa na tunafunguka. Tukimfuata huyu mzee baba yetu, na kuambia tutafunguka kuliko kawaida. Nyumba yako utakuta umeibadilisha, utakuta umepaki gari hapo, na kama hautapaki, uzaliwa wa tumbo lako, uzaliwa wa tumbo lako wote huo uzaliwa lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa nini ubarikiwe? Kwa sababu kitovu chako cha baba na cha kwako kimeungana. Cha mwisho ninapomaliza, ukisoma Ezekieli 16 mstari wa kwanza na kuendelea, inazungumzia kijana mmoja aliyekuwa amebeba taifa ndani yake. Lakini yule kijana inasema ya kwamba katika habari za kuzaliwa kwake kitovu chake hakikukatwa. Mtu yeyote utaona anajitenganisha na baba, huyo mtu amebeba mapoozo ya nini? Kitovu chake bado kinanuka. Biblia inasema yule kijana hakuoshwa wala hakutiwa kwenye nguo, hakuna jicho lililomuonea huruma. Kwa hivyo utatembea unasema wewe ni mwinjilisti, wewe unasema wewe ni fire for fire, lakini hauna chochote. Bado kitovu chako lazima urudi kwa baba ndiye aweze kukikata, akubariki na utabarikiwa kila mahali uendako. Mtu asije akae na wewe alafu akwambie unajua mimi mahali nimeenda pako vizuri. No, muulize kitovu chako kimekatwa na nani? Baba yako ni nani? Mwambie hivyo. Tusijisifie. Kwani sisi tukitaka hata kutoka kwa EAGT, kwani unafikiri baba hana mtu wa kujisifia na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri huyu ni mkurugenzi huyu wa ujenzi? Huyu ana nguvu ya kuongea na Isanja huyu. Imebidi mzee akamwambia, unajua Waswahili wanajiona kwa vilemba, lazima ufike kijana wangu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tukikaa vizuri na wale waliotutangulia, wanaotuongoza, tutabarikiwa. Usijikate kitovu eti wewe kwa sababu ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, sijui ni nani. Usikate kitovu wewe, wacha baba akikate. Akikikata na kuambia ukweli, utafanikiwa siku zako zote za maisha yako. Mimi katika kufanikiwa kwangu sijawahi mdharau mzee hata siku hii. Kitonga sijawahi mdharau hata siku hii. Siku ya mwisho alinipatianga mavazi yake, akaniambia mwanangu nakubariki. Nilipokuja enzi hizo, hata kabla Kilombero haijajengwa na Magufuli pale, enzi hiyo niliendanga Mahenge. Kufika kule Mahenge wananiambia tunataka tukunyoe, kila mahali kuna nywele zote. Waninyoe nywele mimi na mavazi ya mzee. Kawaambia subirini. Na tuko kwenye basi. Kumbe ile basi inawekangwa maziwa, mtungi mzima unatoka huku mpaka Dar es Salaam, mziwa umekunywa na majini. Eti huyo mtu amekuja tumnyoe nywele kabla hajakanyanga kwenye ardhi yetu. Mama nikamuuliza wanasemaje? Tulikuwa na dada mmoja anaimbaga, wanaimbaga, walikuwa na nyimbo zao wanaimba, e moyo e moyo e, sitawaambia jina lake. Nikamwambia shukeni basi muongee na watu wenu Kiruga ndio tuweze kuendelea. Wakasema sisi hatujaitwa, nyinyi mapasta na mamitume na maaskofu ndio mmeitwa, shuka unyolewe tuendelee na safari. Mahenge hapo. Wakati Kilombero yenyewe kuvuka ni mamba zinakuuma. Nikupe taarifa.
Nikamwambia okay, nyote mmekataa, nyinyi ndio mmekubalika na mimi mmenikataa, na conductor wanataka kunipiga na dereva. Shukeni. Wakashuka. Nikachukua mavazi ile mzee alikuwa amenipa na viatu. Nikasema sasa ngoja muone. Nikachukua Biblia yangu, nikauliza Roho Mtakatifu, vipi nifanyaje? Akaniambia chukua Biblia ifungue, tupa chini ya ardhi. Nikafungua Biblia, nikatupa chini ya ardhi. Roho Mtakatifu akaniambia vua viatu vyako. Nikavua viatu, akaniambia kanyanga juu ya hiyo Biblia na uombe ukiwa juu yake. Mimi ni mwamba usiotingizika. Ilikuwa usiku inaelekea saa 8. Mimi nilikuwa nimefunga macho. Moto ulitoka juu ya mlima. Si unajua Mahenge iko juu ya mlima eh? Unapanda hivi eh? Moto ulitoka hapa mlimani ukatandika wale watu na walikuwa 6, alafu kuna ile ubani. Shuka tukunyoe. Mimi waninyoe? Mimi waninyoe? Na kipindi hicho Gen Z ilikuwa haijajaliwa, kumbe ilikuwa ndani Gen Z na imeokoka. Wale waliokuwa nje waliona moto umetoka juu ukapiga wale watu wakaangushwa kule chini. Nilipofungua macho hivi na wakuta watu wamepiga magoti wananiambia mchungaji tuombee. Nikamwambia rudieni Bwana Yesu, Bwana Yesu naja mbele zako. Na wewe conductor sema kwa nguvu. Driver sema kwa nguvu. Kesho yake Jumatano kulikuwa na mkutano hujawahi onekana Mahenge nzima. Hiyo ni taarifa nakupa. Sijui sasa hivi Mahenge kukoje. Lakini nataka nikwambie ukiwa na nuru ya Mungu ndani yako usiogope chochote. Uwe tayari kuikamilisha ndoto yako. Uwe tayari kufanya vitu ambavyo visivyokuwa vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kufanya vitu visivyo vya kawaida. Sema amina. Wow, simama juu kwa miguu yako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Inua mikono yako juu kabisa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema ni wewe. Kibodi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Thank you Lord. E mwenye nguvu na uweza ni wewe. Tunapoabudu hivyo, huyu anaombewa hapa, na pengine kuna wengine watu hauko vizuri, unaumwa kwenye mwili wako, kimbia hapa mbele mara moja. Wazee mtasimama huku mkiwa mnanyosha mikono kwa hao watu. Unaumwa, ujisikii vizuri, just njoo tu. Wakati tunapoendelea kuimba hii wimbo, alafu tutakuwa tunaombea watu huku ndani katika jina la Yesu. Unaumwa, ujisikii vizuri, pengine kwenye biashara kumekuwa kuko vizuri, just kuja, kuja, simama hapa mbele na usiogope chochote katika jina la Yesu.
Yes. Jesus.
Wengine kule nyuma, inueni mikono yenu juu katika jina la Yesu.
Holy Spirit.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Fire. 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 Holy Spirit.
Sema ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa kule nyuma, inua mikono yako juu, ni wewe Bwana,
Jina la Yesu. Jina lenye uwezo. Jina lenye nguvu. Jina lenye nguvu.
wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa,
Jina linalobadilisha. Jina linalookoa. Jina linaloponya. Achia ufahamu.
sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa,
Achia ufahamu. Achia ufahamu. Achia ufahamu. Achia ufahamu. In the mighty name of Jesus. Every ancestors, darkness power,
sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye
I pour fire on you.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
na uweza ni wewe, kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa
I command you, evil spirit, fire, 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 fire. Achia, achia, achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake. Kwa jina la Yesu. I command you. Loose, loose right now. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Achia, achia viungo, achia damu, achia mishipa yake, achia mifupa yake kwa jina la Yesu.
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza
Achia, achia, achia. Haya, haya, fokasa fikira kunaenda, nenda, ondoka, ondoka, kwa heri, ondoka sasa, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka, in the name of Jesus,
wa kupewa sifa. In the name of Jesus.
in the name of Jesus, you are free in Jesus' name. You are free in Jesus' name.
Kupewa sifa.
Jesus. Umba upya ufahamu na akili na maono kwa jina la Yesu. Ondoka.
Na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, sifa, sifa.
Baba Mungu, nakushukuru, asante. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Naomba mzingire, naomba mpe akili na ufahamu wa kutosha.
In the name of Jesus. Wa kupewa sifa, sifa.
Muondolee kila laana, kila mikosi, mizimu ya ukoo upande wa baba yake na mama yake. Yesu, muondolee kila laana, muondolee kila mikosi, muondolee kila mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kupewa sifa. Inua mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu kabisa. Mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa.
The name of Jesus. Naomba neema yako iwe juu yake sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, set your life free now. In the name of Jesus.
Naomba wainjilisti, nendeni naye chumba cha maombi.
Sema ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Nendeni naye chumba cha maombi. Nendeni naye. Ni
wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Father, in the mighty name of Jesus, I release power of healing. Power of healing.
Name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa.
Every ancestral powers, I fire. I fire them. In the name of Jesus. Neema ya Bwana ikakufunike na kukuhifadhi. Uwe mzima katika kila maeneo, kiroho na kimwili, uwe mzima. Jina la Yesu.
Kupewa sifa,
Bwana akuguse, Bwana akuguse, Bwana akuguse, akupe hitaji la moyo wako. Bwana akuguse na akupe hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akuguse, Bwana Yesu aumbe upya, akufanye mpya, akufanye mpya kwa jina la Yesu.
kupewa sifa.
Bwana akufanye upya, Bwana akuumbe, Bwana atengeneze ufahamu na akili zako kwa jina la Yesu. Bwana atengeneze ufahamu mpya na akili mpya na utulivu mpya na uponyaji mpya kwa jina la Yesu. Bwana akufanye mpya, utulivu mpya, uwe mzima kwa jina la Yesu. Bwana akupe, afanye upya na utulivu mpya na akili mpya kwa jina la Yesu.
Baba, Baba we, Baba pokea sifa,
Bwana na akupe utulivu nafsini mwako, akupe na uzima tele kiroho na kimwili, akili tele kwa jina la Yesu.
Baba,
Bwana akuzingire kwa ulinzi na kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
we Baba pokea oh, Baba, we Baba, we Baba pokea sifa.
Mpe akili mpya, ufahamu mpya. Bwana akupe ufahamu mpya na akili mpya kwa jina la Yesu. Bwana endelee kukufanya upya kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea neema itokayo kwa Bwana, pokea neema itokayo kwa Bwana, pokea neema, pokea neema na uponyaji na uzima na akili tele.
Imba kwa sauti. Oh, Baba, tunakuinua.
Pokea ulinzi wa Bwana, akili, ufahamu tele, uponyaji na ulinzi kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Baba pokea sifa.
Pokea neema, ulinzi na utulivu nafsini mwako, neema na
Yes, yes, in the name of
Kwa jina la Yesu upokee neema, akili, utulivu, hekima, maarifa.
Oh,
Pokea kwa jina la Yesu neema na akili, utulivu kwa jina la Yesu.
Baba, pokea sifa
I command every demonic power. I rebuke every evil spirit in the name of Jesus.
Set your life free.
Darkness power, lose right now.
Name of
Lose right now. Lose right now.
Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa ye.
Haya, ondoka shetani, mizimu, ondoka, jivue kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu. Haya, fungasha, fungasha virago, fungasha virago.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watoto wa hii madhabahu wamesafiri na wengine wako kwenye mambo mbalimbali. Tunasimama kwa niaba yao. Kila mishale yote iliyotumwa kinyume na wao tunairudisha back to sender katika jina la Yesu. Mfalme wa falme, tunajua Zaburi 102 inasema mstari wa 20, kuna waka kwa ajili ya kuugua kwake amekuja kuwafungua watu, na kuna watu walikuwa wamehukumiwa kufungwa na wengine kifo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa huyu aliyepata ajali, iwe kuna jambo alikuwa ameandikiwa katika ulimwengu wa kiroho, iwe ni kufa, haijalishi imetokea kwao nyumbani, haijalishi imetokea sehemu gani. Baba uliumba mbingu na nchi, tunasimamisha kifo akitampata katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa hivi tunatuma nguvu ya uhai kwenye mishipa yake yote aliyo nayo katika jina la Yesu, kuanzia kwenye ufahamu hadi kwenye miguu yake tunatamka uzima, na hicho kifo kilichokuwa kinamkaribia kufa katika ajali tunakirudisha back to sender katika jina la Yesu Kristo. Na huyu mama naye ambaye ni mgonjwa tunamtamkia uzima mchana wa leo, akapone, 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 na ujazo wa Roho Mtakatifu uwe juu yake. Tunaondoa kila laana zote katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, kwa ajili ya uwezo wako na ukuu wako, Baba, nimesimama kwenye hii madhabahu ya mjoli wako. Baba, ninatamka uzima kwa kanisa hili lote na wale wote walioitanishwa na kitovu cha baba yetu Bishop Assenga, mfalme wa falme, pasiwepo mtoto hata mmoja atakayepotea. Tunatamka uzima na uwezo wa kiungu ukawe juu yao. Mikono yao hii imeinuliwa juu, chochote watakachogusa kitaongezeka, uzao wa tumbo lao utabarikiwa, chochote watakachosema kwa vinywa vyao kitaweza kuongezeka. Na mchana wa leo katika jina la Yesu tunatamka uzima ukatiririke kuanzia kwenye ufahamu hadi kwenye miguu yao, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wote waseme amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi tena na vigelegele. Kwa jinsi ambavyo umetuhudumia kupitia mtumishi wako. Neema yako Bwana izidi kuwa juu ya watoto wako hawa ambao Mungu umeendelea kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Jehova Shama, Jehova Ire, natamka baraka juu yao. Asiwepo mtu yoyote ambaye Mungu atatoka mahali hapa moyo wake ukiwa umeinama. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zote za huzuni ndani yao zikanyamazishwe kimya katika jina la Yesu Kristo. Kila maadui wanaowafuatilia, kila waliopanga mabaya juu yao, kwa jina la Yesu ninazimisha mipango yao na ramani zao ninazichoma moto katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana izidio kazidi kuwaponya na kuwaongoza katika kila jambo. Sante kwa kuwa Mungu unakwenda kuwafanikisha kwa viwango vikubwa sawa sana na neno lako jinsi ambavyo umeliachilia kwao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wawezeshe Bwana kuwepo tena jioni, ili kwamba Bwana tuweze kusikia tena sauti yako kupitia mtumishi wako. Katika jina la Yesu nimeomba machache haya nikiamini mengi Roho Mtakatifu utatutendea kwa huruma zako katika jina la Yesu. Amen. Sema tena amen. Amen, amen.